Sasa kulikuwa na tamasha iliyohusisha zaidi ya shule 20 katika shule ya upili ya Moi Girls Nangili, ambapo wanafunzi walionyesha mila na tamaduni mbalimbali pamoja na kusakata densi na vipaji tofauti tofauti. Maudhui ya tamasha hiyo yalikuwa nafasi ya wanahabari katika jamii na utamaduni. Mwanahabari wa kujitegemea Walter Nyambati ana taarifa hiyo kutoka eneo bunge la Likuyani na anatupa ripoti yako.
Ni katika shule hii ya wasichana ya Nangili iliyoko katika kaunti hii ya Kakamega ambapo tumefika kushuhudia tamasha la kutamaduni, tamasha ambalo limeleta shule mbalimbali kutoka eneo hili kuweza kujifunza utamaduni na vile vile jinsi gani ya kutumia utamaduni huo katika kukuza vipaji vyao katika siku za usoni.
Lengo hasa ni kujaribu kuikuza talanta ambayo wanafunzi wako nayo, na katika kufanya hivyo pia tunafunza wanafunzi maadili, kwa maana kupitia taaluma mbalimbali ambazo wanafunzi wanajaribu kuziiga, hivyo basi wanafunzi watakuwa wenye nidhamu sana.
Lazima utumie talanta zako kuboost masomo yako because ukisoma upite na ukose talanta ama ukose kutumia hiyo talanta, hautaenda pahali.
Unasoma at the same time una sharpen your talent because you never know where your bread will be buttered.
The Kenya today requires students who are kind, who are open-minded, and who are ready to take challenges as they come by.
Wengi wa wanafunzi ambao tumezungumza nao katika uwanja huu wa shule hii ya Nangili Girls wamesema kwamba utamaduni huu umeweza kuwakuza zaidi na wameweza kujifunza masala mengi jinsi ya kuishi na vile vile kushughulikia masala mbalimbali katika jamii na kukuza vipaji vile vile. Sam Nyambati, NTV Mashinani, kaunti ya Kakamega.